Miti. Halo. Nataka tuingie ndani kwa sababu nataka uchambuzi wa kiroho. Kukawa na mtu mmoja na akajaliwa na watoto wawili, na wale watu walikuwa Aholiba na
Ahofia.
Ahofia kweli, Aholiba na Ahola. Aholiba na Ahola walikuwa two sisters,
Oliba.
walikuwa ni madada, na wakiwa madada tabia zao zilifanana, tabia zao zilifanana.
Yes.
Maandiko inasema katika ujana wao wakajiingiza kwenye ukahaba na wakaharibu jeshi. Na hiyo enzi jeshi ilikuwa inaona warembo,
Yes.
jeshi ikakimbia pale, haikujua ya kwamba wana roho ya kuwanasa.
Ndio. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba wakabadilishiwa, wakabadilishiwa, wale jeshi wakabadilishiwa kile walikuwa nacho, wakatolewa kile walikuwa nacho kizuri, na wakakabidhiwa roho yao.
Ehe. Ndio. Akabadilishiwa. Ehe. Ndio. Yes.
Wana vijana walikuwa wazuri, hawakuwa na ukahaba, lakini wale wanadada walikuwa na wakahaba.
Ndio. Ehe.
Maandiko inasema ya kwamba yeyote ambaye alikuwa anakuja kwa hao wasichana alikuwa anarithi kile ambacho wako nacho.
Ehe. Ndio.
Naongea kuhusu roho ya kurithi, kwa sababu mimi nashindwa, wewe unatembea na roho ya nani?
Yes.
Unatembea na roho ya nani? Kwa sababu kama uko na Roho Mtakatifu kumekuwa kumeonekana mabadiliko, hata kama si makubwa, kungekuwa kumeonekana mazao.
Yes. Ndio.
Ni watoto wawili na ni wa mama mmoja, lakini ndani yao wana kitu wanagawia watu.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba walianza hii wakiwa kwenye ujana wao.
Ndio.
Sijui ni nani nimetumwa kwake, angalau nimuepushe, nimufanyie ibada hii, nimtenganishe na roho yoyote.
Yes. Ndio. Yes.
Roho yoyote alirithi kwa mwanaume fulani, roho yoyote alirithi kwa mwanamke fulani, roho yoyote alirithi kwa mtu ambaye alikuwa anasoma na yeye, kwa roho yoyote alirithi kwa kanisa alienda akatoa zaka, roho yoyote alirithi kwa waganga, roho yoyote alirithi kwa wale walikuwa wanafanya kazi na wao.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Saa hii wale watu walikuwa wanaandamana, ukienda kwa mtu yeyote alirusha mawe, hata umwambie afanye hizo vituko hawezi, kwa sababu hiyo spirit ishaondoka. Ni pahali wanairithi kutoka kwa ancestors, ikiingia kwao, wakisema tunatoka, wanatoka wote, wanatoka.
Yes. Ndio. Yes.
Wakisema ni kuondoka, hata hakuna mtu anaambiaga ni kuondoka, wanajipataka wote wameondoka, hawako kwa barabara, kwa sababu kuna roho wamerithi inaowatawala ndani yao, inaowatawala ndani yako.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio.
Kama mtoto wako anafanya negative thing kuliko vile wewe unafanya, huyu mtu kuna pahali ametoa hiyo roho, huyo mtu kuna pahali ametoa hiyo roho, na asipotenganishwa nayo, basi itaendelea kumtawala.
Ehe. Ndio. Yes. Ehe. Ndio.
The problem we have, na ile ambayo imetuma umaskini uongezeke na kuchanganyikiwa kwa maisha, ni kwa sababu kuna urithi wa roho.
Shida ambayo tuko nayo. Ndio. Ehe. Ndio.
Watu wamerithi from where? Wani wamerithi kwa mtu fulani, kwa mali kwa mama amerithi kwa mama fulani.
Ehe. Ndio.
Angalia hawa watu, on a relationship anakuwa kahaba, on a relationship anakuwa kahaba.
Ehe. Ndio.
Maandiko inasema hawa watu, mmoja alikuwa anaitwa Yerusalemu, lakini akabadilishwa itwa jina, anaitwa Oholiba. Kuna watu wana majina yao ile wanafaa wastahili kuitwa, lakini katika ulimwengu wa kiroho wana majina mengine.
Yes.
Na ndiposa asubuhi nikasema chunguza yule ambaye unayeenda na yeye, unayetembea na yeye, unayefanya ushirika wa kikazi na yeye, ni mtu wa aina gani?
Ndio.
Ni wa kukufa. Maana Mungu alisema wa kukufa ni wa kukufa, hata kama ni Musa atakuja ni wa kukufa.
Yes.
Ni nini kili happen katika teenager yako, mama unayehangaika ukiwa mzee?
Ehe.
Baba ambaye unahangaika ukiwa mzee.
Yes.
What happened at your age of teenager?
Nini ilitendeka kwa umri yako ya ujana?
Ni vitendo gani ulitenda? Kwa sababu inaweza kuwa ni outcome of what you did.
Ehe. Ndio.
Na kuelimisha kiroho, ujipeleke mbele za Bwana.
Yes.
Ile ibada nitafanya hapa ni ya kukutia nguvu na uwezo ufunje, kwa sababu kwingine ni wewe utajitoa katika hizo pingu za kiroho.
Yes. Ehe. Ndio.
Mimi kazi yangu ni kukuelekeza, nikwambie pita hapa na utaona Mungu, pika hii na utaona Jehova Lima.
Yes. Ehe.
Omba haya maombi na itafungua.
Amen.
That is only my work, a spiritual direction.
Hiyo ndio kazi yangu, mwelekeo wa kiroho.
Je, uko kwani mitaa gani iliyobadilishiwa majina na kuitwa majina inayotamana na vituko zinazoendelea?
Eh. Ndio.
Hawa watu, mmoja anaitwa Yerusalemu,